Pime fata kwanza kidogo huyu frère huyu. Nishapima jaribu kuongea naye. Nikasentir que cerveau haiko sawa. Na nikapima kuambia watu wengine, nikasema huyu ni kukamata kibaifosi. Tuko na tunaweza mtia mo kitu. Na ikakuwa hachezi ingie, tunampeleka ku santé mentale. Leo anatosha évangélisation mwa hivi muisikie kwanza.
Nyie wenye mulienda kujisomo asubuhi, ninawaambia mulienda poteza yenu, mulienda poteza muda kule kujisomo bure. Mwai magharibi mukekufa munenda mumoto ya shetani. Amina. Paske tunawaambia kweli.
Anduka tereko vierge. Barevera balimu hamuya comprendre kale pourquoi Mungu alibasisitizishaka musiku wake ba mingi. Muko na permettre ba voyous bakamate audace ya kwenda fundisha au nom de Jésus. Na kwanza waita kusema muko profane, muko bapai. Est-ce que garçon kuna capacité ya kuwa anaweza prouver vile vyenye kwa anasema? Mumahewa ya leo mtu kulamkia kanisa yenye nenda mwambia usipane sumu, usiibie mwenzako, usiue, anakuambia aseme unachoka bure. Watu wanasirika sana. Ona huyu, utakia pigiwa bure, unakufa kubure, unaenda kuwa surpris. Ke Mungu haya kuiwaka mwe kutananaka naye. Ikala tulia frère. Patata méditer ku parole. Vyenye uko nasema biko putsu putsu. Uko naanza unatukana ba révérend kubaita maombo. Mupasteur wa mubible, muprofete wanamuitaka chien. Ni umbwa yenyewe inaabwa yaka. Na ikakatala kuabwa yeye, atakuwa na haiko vrai prophète. Tu n'as pas une notion. Mimi nasemaka kila siku frère ni débile. Mwache kuwa na permettre ba débile ba jifaire passer comme ba pasteur. Niliona na mwingine débile mwa Butembo alitorokaka ku hospitali ya santé mentale, anabebaka mabafle na Bible. Muna permettre kabile mwingine yenu. Hamu garder dignité ya église. Nye ba pasteur na nye ba prêtre. Hamuona kama importance na mabienfait ya église. Église iko na bakomalishi na basomesha na bafaire voyager ma Kinshasa, même en Europe mnafika na maita zingi. Mnashindwa kukamata mtu sawa huyu vraiment. Quelle ignorance. Kope apata hivi. Mtu anakia idénigrer, anakuwa kui ropwe leo, kesho anaenda kwingine ropwe, mnamwachilia tu. Kwenu nyie na mapleur. Hapana, mko na wivu wa Mungu di. Biblia inasema mfunge watu ya sawa hapa vinywa. Si mke kufunga kinywa, uno kurécupérer par force na kuangalia kichwa kama iko sawa. Mimi na barassurer. Huyu c'est un débile. Kuna kwa na mwingine mmoja naye ni débile. Donc watu mbili wenye mungeliacha wanakuwa nafanya fujo bila au nom de Jésus. Mnawakamata kibai force. Butembo tunga na vitu vingi ya kutumika. Mais huyu garçon utakia kufa sa baraka mudive. Alienda kwa surpris. Walikiaka mkamula ku 5 heures. Hii mahubiri yenyewe uko unajituma kuhubiri. Ungalikuwa nafanya débat na unakuwa aussi prêt kukuwa unaweza changer. Mais hauna esprit ya kukuwa changer par les écritures, unakuwa unaenda tu si watu. Mwa mafuyo ya bakata, mwa mafuyo ya ba M23. Kwanza Butembo watu watakuwa peut-être hawayakuwa émotionné. Watu wanasirika, viko na marangini ya mafamii, unakia mwambo sema unachoka bure kwa unaenda kanisa. Watakuwa bure petit, uko débile. Na apparemment mkamwangalia bien, atakuwa na havale na kaleso. Donc ni garçon mko fou. Ukaangalia manière yake ya kuongea, c'est fou. Mtu mwenye ko déréglé, mnamwachilia. Mungu atakuwa anawapika kuna nafasi ya watu sawa hapo.
Wajia ama ba afaje afa de care mu Biblia, mnipatie verse.
Mulete.
Sasa msikie, ninataka sema vya ngufu ngufu.
Ndio.
Muya, kila mtu anisupporte, ninataka sema vya ngufu. Mais avant niseme, niko na mambo moya hivi. Ninataka jibia mtu moya hivi. Nikamatie Jean chapitre 10 verset 19. Musikie, ninajibia mtu moya hivi mwaibu Tembo. Mwenye alikuwa anasema aseme mie Jacob niko mshire. Na nyie watoto wakasesa na mie niko mshire kweli. Ba mama kule mniambie niko mshire. Eh? Musikie, mie siasikie wakasesa na nyie mshibie eske niko mshire. Wengine wanakatala mbwa hapana haiko mshire. Eh? Mama niko nini? Sawa. Yaani kama niko mshire manake niko mtumishi wa Yesu eh.
Ndio.
Juna Yesu walimuitaka mshire.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Okay, merci beaucoup. Sasa tusome Biblia. Eske na Yesu alikuwa mshire? Sio pale sasa.
Ndio.
Nikamatie Jean chapitre 19, chapitre 10, verset 19 à 20. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Yakaingia tena mateso matengano
Oui papa. Watu wakaingia tena matengano
katika Wayuda kwa sababu ya maneno haya.
katikati ya Wayuda kwa sababu ya maneno ya Yesu.
Watu wakakuwa mudivision. Jinsi niko hapa, nimekuya shimama hapa.
Ndio, ndio,
Mie mtumishi wa Yesu ndatoka hapa na kumekuwa division.
ndio,
Wenye watakuwa ba Mungu watakuwa ba Mungu, na wenye watakuwa ba shetani watakuwa ba nani? Ba shetani.
mashetani.
Endelesha, inasomeka nini?
Inaendelea hivi, wengi wao wakasema
Oui frère. Wengi wao wakasema nini?
ana pepo,
Wengine wakasema Yesu ana nini?
ana pepo,
Wengine wakasema Yesu ana pepo. Jinsi wengine kule mama amesema na mie niko mwenye pepo. Ndio, endelesha frère.
wengi wao wakasema
Wengine wao wakasema nini?
ana pepo, tena ana wazimu,
Ana pepo. Wengine wakasema Yesu ana nini?
ana pepo, ana wazimu,
Ana wazimu, ana pepo na ni mwenda ba.
wazimu.
Manake na Yesu walimuitaka mwenda wazimu.
Ndio,
Sasa wewe nina kujibia monsieur, wewe mwenye ulisema useme niko mshire, wewe ninakwambia mwaibu Tembo, sikia, il n'y a pas un serviteur de Jésus comme moi, hakuna.
ndio,
Mwaibu Tembo, wa monseigneur, wa reverend wote ni watumishi wa shetani.
amina,
Sauf mie na bandugu yangu prêtre.
ndio, amina,
Amina, amina, amina. Na Yesu akasema ni mwenye wazimu.
zimu,
Yesu akasema naye ni mwenye mazimu. Tia kulase kwa mbio mbio. Yesu akasema naye ni mwenye mazimu. Sasa wewe uko nasema angalia ule ni mshire, nini na nini. Mimi nataka kuambia sikia, mafundisho yote yenye tutafanya hapa tunataka waonesha yote wazi, yenye balishaka bavicha yote tunataka waambia ndio hapa. Nitatoka hapa umwe usiku na mumejua kweli. Wengine walisema baseme ule Jacob, ule tutamwanika. Kama mtanianika nawaambia mie njoo huyu hapa kuropo sasa. Mie njoo huyu. Na mimi watu iko nanifuata. Mie njoo huyu hapa.
Bluetooth mode.
Mie njoo huyu hapa. Amina, amina. Yesu, Yesu, Yesu naye walisema ni mwenye
amina, zimu,
wakasema ni mwenda mazimu.
zimu.
Nimpatie andiko ya pili. Mark chapitre 3 verset 21.
Marc chapitre 3.
3 verset 21. Acha niwaambie wamama wa hapa sasa. Mtu anaweza kuya anakuambia kweli. Sasa nakwambia kweli, usiseme mie niko mwawazimu. Wakati ya Yesu, Yesu alisema naye ni mwenda wazimu, lakini mie siko mshire, ninasemaka maneno ya kweli.
Ndio
Oui, Mark chapitre 3 21 inasomeka nini?
inasomeka hivi, mtu hata verset 21.
Oui. Mark chapitre 3 verset 21.
Inasomeka hivi, wakati watu wa jamaa yake
Oui. Wakati watu wa jamaa ya Yesu ndio
waliposikia maneno haya,
waliposikia maneno yenye Yesu alikuwa na iko nafanya, ba jamaa ya Yesu
walitoka kumkamata.
aseme watu wa Yesu, watu wa jamaa ya Yesu, ye Maria na Josefu, wakati walisikia kwamba Yesu iko na hubiri, wakatafuta mesee, wakasema wanaenda mtiako nini mesee. Yaani mtumishi wa Mungu wanamuitaka tu ni mshire. Niko nawaambia hapa maneno ya kweli, kama utaitika utaokolewa, na kama utanikatala nakwambia kweli, ungojee hukumu.
Ndio, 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 ndio,
Sile ndio kweli. Ukaitika venye ninakwambia utaokolewa, lakini ukasema niko mshire, unapoteza muda yako. Mie siko mshire, niko serie, niko nakwambia maneno ya mbinguni.
ndio,
Kama unaitika venye ninakwambia utaokolewa.
ndio.
Malizia verse, inasomeka nini?
Inasomeka hivi, wakati watu wa jamaa yake
Oui. Wakati watu wa jamaa yake ya Yesu waliposikia maneno yenye Yesu alikuwa anafanya,
waliposikia maneno haya, walitoka kumkamata,
watu wakaenda mkamata, wakataa mtia kwa mesee, kwa sababu walisema nini?
kwa sababu walisema ndiye mwenye wazimu.
Walisema Yesu ni mwenye nini?
Wazimu.
Mu désactiver ile telefone. Ile telefone ndio iko kwa probleme. Walisema Yesu ni mwenye nini? Mazimu. Lakini nawaambia hatuko wenye wazimu. Tuko na pia waambia njoo kweli. Kama hujabatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ukawa ulibatiziwa vile, walikubatiza vile mchisomo, nakwambia walikudanganya. Wenyewe walikubatiza hawakutumiwa na Yesu. Amina, amina, amina.
Amina.
Mwenyewe alikubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndio,
Ule mwenye alikubatiza vile alikutiaka mvulozi.
ndio.
Siku utakufa, mwenye atakukaribisha wa kwanza ni shetani.
Amina,
Amina, amina, amina.
amina.
Tia yote kulase voix famille, acha bafle.
Aseme Maria na Josefu wakaenda kamata Yesu wakataa mtia komisere. Gisi mama pale anasema huko mshire. Na mimi niko mshire. Basi niko mshire wa Yesu. Gisi Yesu alikuwa mshire na mimi ninakuwa mshire. Revera wako hawezi kuwa mshire. Yiko nasema wanaume na wanaume wapandaneko. Revera wako hawezi kuwa mshire. Mie njo mshire, mie Jacob, paske niko nakwambia kweli. Revera wako namfurahia juu anasema mwanamke na mwanamke wafunge ndoa, nao ni watu. Na wewe uko mchiru unajibia amen.
Ndio.
Kila kanisa yoyote yenye mtaona liko na bariki mariage ya mwanaume na mwanaume ni ya nani?
Ndio.
Ya shetani.
Ni ya shetani.
Kila kanisa yoyote na kila mtu mwaibu tembo wa kusema mie Jacob niko mshire, wewe njoo mshire wa shetani.
Ndio. Ndio. Wa shetani.
Mimi niko mshire wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo.
Ndio.
Watu wa jamaa ya Yesu walisema kwamba Yesu ni mwenye nini? Wazimu.
Wazimu.
Kila mtu yoyote wa kuvala foto, wa kuvala vikwembe vyenye viko mafoto ya Maria, uko chombo cha shetani na uko mlaaniwa.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Ndio.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Ndio.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
Ndio.
Tunamkanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Maria wa Katolika ni nini?
Ni pepo mkubwa.
Amina, amina, amina.
Amina.
Sila ni kweli.
Ndio.
Inaomba tunawachoma leo kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo.
Kila kanisa yote iko mabashia ni ya shetani.
Shetani.
Kanisa yote iko mabaskuti ni ya shetani.
Shetani.
Kanisa yote iko mabakadeti ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ya shetani. Munipatie verse kwenye Yesu aliachaka bashia. Munipatie verse kwenye Yesu aliachaka bakadeti. Munipatie verse kwenye Yesu aliachaka baskuti. Munipatie verse kwenye Yesu aliachaka ba masere. Angalia masere anaenda mkuva na imaziba kidogo kidogo. Mu miaka 3 maziba yake meselelemba.
Ndio.
Sasa shete juu ya nini? Viko nafanya bumbaraga mkuva. Maziba yake na selelemba bana bazalako.
Ndio.
Wale njo bambaraga ba nini? Ba kwanza.
Kushinda na bamubaa.
Kushinda na bamumbare.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Wale bamumbare wanabashinda.
Bamubare wanawashindia.
Bambaraga bamumbare wanabashinda.
Ndio.
Nikamatie verse nyingine frère. Ule mwenye alisema mie niko mshire. Nina kujibia par de verset parce que toi tu n'as pas la capacité. Anasema oh, ule iko nasema vile hana uwezo wa kujidefend. Eske wewe umekuwa kwenye mie? Eske mie huyu niko mbalabala? Kama sina uwezo, wewe unikute hapo.
Ndio.
Ndio maana nyie wote nawaambia kule, kila mwenye hata pia uliza hapa kesho.
Ndio.
Unanitonga mroho yako, uko mlaaniwa.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Nikamatie Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres, chapitre 4 verset 12. Wewe mwenye ulisema Jacob ni mshire, huyu bila iko fu, mumubebe kusepima, wewe njoo mshire wa shetani. Mie niko mshire wa Yesu. Na Yesu walimuita kama mshire, na Yesu walitaabu tiako mesere. Na alikuwa anaambia watu kweli. Ninakwambia kweli, wewe wakubeba sanamu, wakubeba shapele kukifua yako, uko mlozi na uko chombo cha shetani.
Amina.
Amina, amina. Kila kanisa yote yenye iko hapa iko mafoto za Yesu, aseme njoo Yesu wao.
Amina. Ndio. Ndio.
Nasema ile kanisa ni ya nani? Ya shetani.
Ni ya shetani.
Amina, amina, amina. Kama ni kanisa yako utakufa unaenda katika nini?
Amina.
Moto.
Moto.
Nikamatie Matendo ya Mitume 4:13 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Basi walipoona uhodari wa Petro na Yohane
Oui frère. Wakati wa mitume wa Yesu wiko na hubiri Yesu, wanaonesha jinsi Yesu ndio Mungu wa kweli. Watu wakati waliona uhodari wao ulikuwa namna gani frère?
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
Walisema kwanza hawa wanafunzi wa Yesu wakati walikuwa na hubiri, wakasema hawa hawakusomaka teoloji, hawa hawakusoma teoloji. Ni watu wenye hawana nini? Elimu.
Elimu, wenye ujinga,
Ndio. Walisema wa mitume wa Yesu ni wenye nini?
ujinga
Ujinga. Jinsi wengine kule biko na nitonga, celui-là n'a pas étudié. Toi qui as étudié, qu'est-ce que tu me surpasses toi? Kila mtu akubeba chapelet kukifua yake ni chombo cha shetani.
ya shetani. Ndio,
Mnipatie verse kwenye Yesu aliachaka chapelet mkanisa.
ndio, mwilete.
Mnipatie verse. Yona na mtu iko ananichukia, aseme wewe ndapendaka siku takufaka. Mtu ananitumia message, ndapendaka siku takufaka. Wewe siku takufaka tutapendaka. Na wewe siku takufaka na wewe tutapendaka.
Ndiyo.
Si anasema aseme mie ndio nilikuwa wa kwanza kukufa, kumbe yeye ndio atakuwa wa kwanza kufanya nini?
Kukufa.
Na wewe siku utakufaka wewe mwenye ulisema niko mshire wewe, na wewe siku utakufaka. Ninakwambia na sisi tutapendaka. Amina, amina.
Amina.
Wakasema kwamba wamitume wa Yesu ni wenye ujinga, watu wasio nini na akili, watu wasio na elimu.
Na elimu, ndio. Ndio.
Lakini tuko nakwambia vya kweli hapa. Kama sikia nikwambie, ukikuwa mjisomo biko nasema kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ile kanisa ni ya nani? Ya Shetani.
Ya
Munipatie verse ya kusema kwamba Mungu kuko Mungu Baba na Mungu Mwana, Mungu. Haleluya.
Amina.
Tuko na ngoya hapa watu.
Ndio.
Tuko naita kila mtu mwenye iko natupinga, wewe kuya hapa, kia tupatie verse.
Akuye uliza.
Muone pale tuliandika maswali na majibu. Kama uko na kesio kuya uliza.
Jibu. Ndio.
Na kama ukiya uliza, ninakwambia Biblia inakuita huko haramu. Waebrania 12:13 vile ndio namuita.
Ndio, haramu.
Aseme ni haramu.
Ndio.
Hebreo chapitre 12 verset 8 vile ndio inakuita.
Ndio.
Biblia inasema wakati waliona watumishi wa Yesu biko na hubiri, wakasema hawa ni watu wenye hawana elimu, watu wenye ujinga. Gisi ba mama kule wanaanza sema, hey, kwa itoke pale. Hata useme tutoke pale na wewe toka pale eni.
Ube nawe kuya hapana.
Tutoke yale mtoke pale. Mtoke pale na wewe kuya hapa. Amina, amina.
Amina.
Yaani sie maneno tuko nawaambia ni maneno ya akili.
Ndio. Ndio.
Tunapenda mutoke munini?
Mujinga
Muujinga. Tunapenda musipotee pasipo kujua. Mungu anasema taifa yangu inapotea kwa kufanya nini? Kwa kukosa kujua.
kwa kosa kujua. Ndio.
Mungu anapotea kwa kukosa kujua. Viko nakwambia wanasema mwanamke na mwanamke wafunge ndoa. Na wewe unasema huko mchini unasema amen.
Huko Muchiru.
Mchiru.
Ndio.
Mchiru anaweza sema amen. Ndio maana tunasema kanisa ile ni ya nani? Ni ya shetani.
Ya shetani.
Nikamatie Actes des Apôtres. Actes des Apôtres chapitre 26 verset 24. Mwenye iko na kesi afike hapa, na kama ukie tuuliza huko mlaaniwa. Kila mtu yoyote wa kubeba zaburi kukifua yake, tunaanza kuambia sai, wewe na mlozi hakuna tofauti. Siku utakufa, mwenye atokaribisha wa kwanza ni shetani.
Amina.
Si ndio ile kweli?
Ndio.
Yesu aliachiaka wanafunzi wapi mashapele?
Hapana.
Wapi? Lakini sie watoto wa Yesu tunatembeaka hata hatuna chapele. Uko tu bien. Ukapenda unalala ufunge hata na mlango uko bien. Tunatembea kwa imani bila kuona. Chapele ni ya balozi. Ndio maana mimi ninazichomaka zote. Kama uko nazo kule nipatie Yonasa nini naichoma ninaenda nayo kuwese.
Ndio. Mwelete.
Nisomee pale inasomeka nini frère? 26 24 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: alipokuwa akijishuhudia hivi.
Oui papa. Wakati Paulo, msikie wale wenye waliniita mshire, msikie mama, niko najibia ule mama wa pale. Amina, amina.
Amina.
Niko namjibia par de verset.
Ndio.
Wakati Paulo, mama nifurahia sana basi. Tuko naendelea. Sio pale.
Ndio.
Naomba tunamwambia nini? Kweli.
Kweli.
Hakuna kuogopa.
Ndio.
Kama unakasirika uko wa shetani, na kama uko wa Mungu utapenda.
Ndio.
Sile ndio kweli.
Ndio.
Wakupenda kweli, wakukasirikia kukweli. Ule anakuwa ni wa shetani yeye.
Ndio.
Mimi kama uko wa Mungu utapenda, utiamini ibwa utiibwa eko nene yeyo.
Amina. Unafurahi.
Utieko nene yeyo. Oui, wakati Paulo alikuwa yuko anajishuhudia, ndio.
Alipokuwa akijishuhudia hivi,
Wakati Paulo alikuwa anajishuhudia, ndio.
Festo alisema na sauti kubwa,
Festo alisema nini? Aliambia Paulo nini? Ndio.
Paulo, una wazimu.
Wengine ule Festo mkubwa mfalme akaambia Paulo kwamba ni mwenye mazimu. Gisi ule papa niniambia aseme huyu peti, ule papa ule iko fu, iko fu, iko fu. Angalia na mtume wa Yesu walimuita mfu. Tivyo monsieur, waangalia na mtume wa Yesu walimuita mshire. Ni ole usikie kweli nataka kuambia unaniambia niko mshire. Hapa niko nakwambia maneno ya kweli.
Ndio.
Hakuna padiri na hakuna pasteri mwenye anaweza kuambia vile. Bana naogopa kubambia vile.
Ndio.
Juba naogopa ke tukibambia vile ero yote. Ero basi hawatakuwa naleta, basi hawatakuwa wanatuletea tena sadaka.
Inaharibika. Ndio.
Mesi yetu tunabambia kweli.
Yesu ndio Mungu mmoja, hakuna Mungu wa utatu.
Ndio, ndio.
Kama ulibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenyewe alikubatiza hakutumiwa na Yesu. Amina, amina, amina.
Amina,
Ndio maana tunaita kila mtu mwenye iko na question. Kama utakuwa na question, kamata microphone. Amina, amina, amina.
amina.
Oui frère, akasema nini?
Inasomeka hivi: alipokuwa akishuhudia hivi,
Oui papa. Wakati Paulo alikuwa anajishuhudia mbele ya Festo, ndio
Festo alisema na sauti kubwa,
Festo alisema nini?
Paulo, una wazimu, una wazimu.
Paulo una nini? Wazimu. Wakati Paulo alikuwa anajishuhudia akasema kwamba Yesu ndio Mungu wa kweli na hakuna Mungu mwingine kama Yesu. Mara moja Festo akasema Paulo uko mwenda wazimu kabisa.
Ndiyo,
Gisi wengine walikuwa wanasema wa mitume wa Yesu ni wenda wazimu. Gisi wengine walikuwa wanasema kwamba Yesu naye ni mwenda wazimu.
ndiyo.
Maria na Josefu naye wakataka enda tia ku Josefu komiser plutôt ku Yesu, wakasema aseme ni mwenda wazimu. Amina, amina, amina.
Amina.
Na si hapa tuko nakia kwambia kweli.
Ndiyo,
Ukaitika vyetu utaokolewa mama.
ndiyo.
Tunakwambia kweli. Amina, amina, amina.
Amina.
Ukaitika vyetu utaokolewa, na kama unakatala utaenda kwa shetani bie.
Ndiyo.
Endelesha usomi frère.
Hakika inaendelea hivi: elimu nyingi yamekufanyiza wazimu.
Oui frère. Elimu nyingi. Unasikia? Aseme Festo akaambia kwamba Paulo, elimu nyingi imekufanya kuwa mazimu. Nyewe wenye mko na nitonga kule. Ole msikie venye ninawaambia, ona sema ule ni mshire. Iko natafuta sadaka. Mimi nishakuomba sadaka yako. Bakia na sadaka yako kule, bakia. Bakia nakwambia kweli, kama hautubu na kama hauitike Yesu, gisi njoo Mungu mumoya, kama ubatiziwe kwa jina la Yesu, utakufa, utahukumiwa.
Ndiyo.
Au miko na kudanganya kwa jina la Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na mapera ya Mungu Baba na mama na mani ya Roho Mtakatifu iwe nanyi wote, na wote waseme amina.
Ichiru,
Anasema amen.
ichiru.
Mungu ni mwenye sie tunakuletea, na ule Mungu jina lake nani?
Ndiyo. Yesu Kristo,
Yesu Kristo. Nani anastahili kuabudiwa? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Nani ndiye Mungu muweza yote? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Nani ndiye Mungu anayeweza yote? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Nani ndiye Mungu aliye juu ya Mungu wote? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Kanisa yote niko hapa sasa ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu Baba ni ya nani?
Ndiyo, ndiyo,
Ya shetani. Ndio maana nyewe wote tunawaita kudeba. Tuliandika pale question réponse, waliniambia aseme hapa nao kuna waka watu wa kujituma roho haka. Niwaambia hapa kasesa hakuna pastor hata mmoja wa Yesu.
ndiyo,
Hakuna reverend hata mmoja wa Yesu.
ndiyo.
Waanimatere wote wenye biko hapa wote ni vikororo. Haiko watumishi wa Yesu. Wote ni banani? Wa shetani.
Ni
Amina, amina, amina.
Amina.
Wa reverend wote wenye biko hapa kasesa wote ni banani?
Ni mashetani.
Wa shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Festo, sikia maneno anaendelesha pale porque watu wasikie. Festo anasema ke Paulo ni mwenye mazimu. Mwenye iko na kesi ya kuyauliza micro njoi. Oui, vas-y, vas-y frère.
Inaendelea hivi: lakini Paulo alisema,
Oui papa. Lakini Paulo akasema nini?
sina wazimu Festo.
Mnasikia Paulo akasema sina wazimu, na mimi niko nawaambia sasa, msizanie niko mshire, niko sérieux. Vyenye niko hapa, niko sérieux. Siogope mtu, ninaambia watu kweli.
Ndiyo,
Ukanisikia utaokolewa. Na kama unasikia vya dini yako, unazania dini yako itakuokoa. Vyenye niko nakwambia njoo vérité ya mwisho.
ndiyo, ndiyo,
Njoo ya mwisho. Mbali ya vyenye niko nasema hakuna kweli yengine.
ndiyo,
Mudunia yote na mwa hii Kongo yote, mtumishi wa kusema kweli ni mie na bandugu yangu Petre.
ndiyo.
Wengine wote ni wanani?
Ni mashetani.
Wa shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote ya kuruhusu mwanamke afundishe ni ya nani?
Ndiyo,
Ya shetani.
ni ya shetani.
Hatuko najibia, lakini ule mwenye alisema niko mshire.
Tunamjibia.
Hatuko namjibia.
Ndiyo,
Paulo akasema maneno yenye niko nawaambia haiko ya mshire. Hapa niko nawaambia maneno ya kweli. Mtu anatuma majiwe. Hata utupe majiwe unazo tutatoka. Wewe tupa, tunazoea. Wewe utupe tu. Tunazoea.
ndiyo,
Mwingine alikuwa kule, Mungu alimupiga, lakini Mungu iko bie basi.
ndiyo,
Mungu anapiga watu. Tuko hapa tuko Vya sérieux.
Ndio.
Kila kanisa yoyote ya hapa Kasesa ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya nani?
Ndio.
Ya shetani.
Mzoge mwenda sister, mzoge tena.
Amina, amina, amina. Ndio watu wanaona sema ule ni mushire, ndio anasema bi contraire.
Amina.
Sasa mimi nasema venye viko mu Biblia, munipatie verse moya hata moya mu Biblia kwenye balibatizaka mtoto mdogo.
Ndio.
Munipatie verse.
Wailete.
Micro njoo hii.
Ndio.
Wache fujo. Amina, amina.
Amina.
Yaani maneno tuko nasema ni ya nini? Ni ya kweli.
Ni ya Mungu. Ndio.
Paske hatupate na mmoja mwenye anakuya sema.
Hatupate.
Hatupate.
Ndio.
Tuko nawaambia kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Amina, amina. Sasa soma Biblia pale.
Amina.
Alisema ule mtumishi ni wa mubaya, juu yeye anakuwaka iko mshire. Yeye nimewambia hisi na Yesu walimuitaka mumushire. Na Paulo na wa mitume ba Yesu walibaitaka mu banatu gani? Bashire. Sie tunapenda watu watoke njo mubujinga mjue nini? Kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Asa alisema ingine question, nasikia frère.
Ndio.
Alisema ingine aseme mie nina chambaka.
Ase tunachamba.
Aseme nina chambaka watu. Aseme mimi niliita barevera, aseme niliita barevera wa chala, aseme kama ni maimbwa watu gani?
Ni maimbo. Waharamu.
Bo, sikia nikwambie. Wewe kama unasema nilichamba, wewe pia nioneshe, pia niulize useme vile venye ulisema viko wapi mbible? Sijui vile kosa.
Ndio.
Nikamatie 1 Corinthiens, wa Korinto wa 2 Corinthiens chapitre 11. 2 Corinthiens chapitre 11 verset 12 à 13. Tunaenda waonesha kweli ya Biblia. Niliwaambia mwa hii ropwe hapa Kasesa, kanisa zote yenye munaona hapa, hii zote ni za wamwizi, haiko kanisa za Yesu.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Si banakasirika juu niko nawaambia kweli.
Ndio.
Hata unapinga unakatala maile njo nini? Kweli.
Kweli.
Sie tunakuletea Yesu mwenye iko bien.
Ndio.
Yeye mwenye anakuteka mchisomo chako unakuwa huru.
Ndio.
Unakuwa huru.
Ndio.
Anakuponyesha, anakusaidia, anakuokoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukikuwa mchisomo chenye hawakusaidiake, ile kanisa ni ya nani? Ni ya shetani. Unakuwa mchisomo wakati kaka iko pale, ule kaka anataka lunga, wanasema wanje lipa zaka BJ yako depuli zaliwaka. Unaanja lipa na padri mwenye atakulungisha na waimbaji wenye watakuimbia na watu gani wenye watafanya nini, vitu gani na vitu gani, vyote vyote unavilipa.
Vyote unavilipa
Ile ni kanisa ya nani?
ni ya shetani.
Ya shetani. Amina, amina, amina.
Amina.
2 Corinthiens chapitre 11 verset 12 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: lakini neno ninalofanya,
Oui papa. Neno ninalofanya.
lakini neno ninalofanya,
2 Corinthiens. Ndiyo papa.
lakini neno ninalofanya lile litalifanya, Mungu anajua.
Neno ninalofanya ndiyo Mungu anajua, ndiyo
Lakini neno ninalofanya lile litafanya hata nizuize na nafasi yao wanaotafuta nafasi.
neno ninalofanya, ndiyo papa. Aha. Amina, amina. Wale wanaotafuta nafasi pale, Paulo iko na jiadresse kwa faux pasteur, iko na jiadresse kwa faux pasteur, wa faux révérend.
Ndio.
Na mie saa hii niko na jiadresse kwa faux pasteur wa hapa Kasesa. Amina, amina. Verset 13 inasomeka nini?
Amina. Verset 13 inasomeka hivi: maana hawa ni mitume ya uongo,
Oui papa. Maana hawa ni mitume wa nini?
wa uongo,
Sinjo ule Paulo wanasema ule anataka misomo ya watu. Ule anasema misomo ya watu. Sinjo ule Paulo na iko nasema wa pastor wengine. Iko nasema zingine kanisa, njo ule Paulo iko na basema. Aseme wale ni watumishi wa nani? Wa uongo. Yaani wale ni makanisa za nini? Za uongo.
za uongo.
Yaani ukisikia niko nasema kisomo cha mtu, wao usiseme niko nasema venye viko mu Biblia. Vyote yenye niko nasema viko munini? Mu Biblia. Amina, amina, amina.
Amina.
Paulo anasema wale ni watumishi wa uongo. Ndio maana nimesimama hapa leo.
Ndio.
Mungu akipenda nitakuja hapa tena kesho kama Mungu anapenda hii bwana.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Paulo anasema wale ni watumishi wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Nikamatie Galate. Galate chapitre 1. Galate chapitre 3. Wagalatia 3:1 mpaka 3. Paulo iko naenda jiatake kwengine ma faux doctrine. Ndio maana niliwaambia hapa Kasesa.
Hapa Kasesa tunaacha Mungu mumoya, na ule Mungu ni Yesu Kristo.
Ndiyo, ndiyo. Amina.
Mwenye aliumbaka ba mizilimani Yesu, mwenye aliumbaka ba Témoins de Jéhovah ni Yesu.
Ndiyo, ni Yesu.
Ndio Mungu mwenye sie tunabaachia hapa.
Ndiyo, ndiyo,
Wakati mtakuwa naomba, msikuwa naomba Mungu mwingine, mnasema tu Yesu Mungu wetu Papa. Ule ndio mwenye aliumbaka watu wote.
ndiyo, kweli.
Yesu ndio Mungu wa kweli. Amina, amina, amina.
Amina.
Oui, vas-y frère.
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza.
Oui.
Wagalatia pasipo akili,
Paulo anaambia Wagalatia, asema pa Wagalatia, nyinyi ambao hamuna akili, ndio.
ni nani aliyewaloga ninyi
Ni nani aliyewaloga ninyi?
musisadiki?
Achia pale. Paulo iko na jiadresse, msikie.
Ndiyo,
Paulo iko na jiadresse kwa Galatia wa Kristo. Wenyewe walikuwa na walishaokoka, lakini walikia logewa na watumishi wa nani? Wa shetani.
wa uongo. Ndiyo,
Ndio maana nilisema watumishi wote wa hapa Kasesa wote ni balozi.
ndiyo, ndiyo,
Paske wanafundishaka nini? Bongo.
bongo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu wanafundishaka nini? Bongo.
Bongo,
Wanafundisha bongo.
bongo.
Wakie tupatie verse. Nani ndio alibatizaka mu Biblia kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Wakuye hapa. Nani ndio mwenye, nani mtume wa Yesu mwenye alibatizaka watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu?
Ube watoto wadogo wadogo.
Wala mu Biblia nani ndio alibatizaka watoto wadogo wadogo? Ni nani? Asiwezi wajibia, mko watoto, niko na jiadresse kwa wakubwa. Amina, amina. Yaani mu Biblia hakuna mtu mwenye alibatizwa.
Amina.
Wale wote viko kule viko nadanganya watu.
Ndiyo.
Ce sont des voleurs.
Le.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana sasa leo tumekuya bambia. Paulo anasema nyie watu wa hapa Kasesa, ni nani aliye wa
Loga.
kesio? Huo kesio. Patia papa kesio. Nani aliyeloga watu wa Galatia? Tusikie.
Uliza hapa papa. Ulizia hapa.
Ulizia pa. Okay, tunapokea kesio ya kwanza.
Pasteur,
Oui, sema yako micro papangu.
niko pasteur na wewe.
Ima ya micro baba sinu banza.
Pasteur.
Ira okobuna.
Soma kukinya.
Kobuna. Oui papa.
Pasteur.
Oui.
Sasa wewe unakiaka hapa unakia ogopesha watu, pia unakiaka julisha kitu kanisa kwa njia mzuri kupitia zingine makanisa zote.
Abasa ungesema watu wasikie kidogo.
Nauliza hivi.
Kusikia pardon papa seme. Ndio, ndio. Pardon papa seme. Oui papa.
Sasa uko unahubiri watu wewe. Unawazaka kanisa yako ndio itakuwa mzuri kushinda wengine ubie namna gani? Hapa Butembo uko na makanisa uko na makanisa ngapi?
Pardon, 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 pardon. Mwache papa aseme. Oui papa useme tu.
Uko na makanisa ngapi zenye tunapaswa kuwa naenda somea kujua Mungu wa kweli?
Merci. Nijibie. Kama uko na cha kusema tu naweza sema kwa msana nitasemea limoya.
Usimame hapa.
Tia kale pale. Voilà. Anauliza kesho ya bia. Selemani na Shibia ameuliza kesho ya kwanza. Anasema weye Jacob uko nasema wengine makanisa na weye Mwaibu Tembo uko na vile uko na kanisa ngapi? Na mie kesho namrudishia. Akamate micro, mpatie micro. Okay. Nitamuulizia na mie kesho njoo hii. Kanisa ni nini?
Kama kanisa ni nini?
Yuma niulize kama niko na kanisa ngapi? Na mimi nakuuliza hivyo, kanisa ni nini?
Wewe haujui maana ya kanisa.
Ninapenda utuambie bwana.
Sasa na wewe yako ni dini ni nini?
Mie siko mudini, mie napenda nijue njo kanisa selogi siona parce que napenda nikusaidie. Unasikia?
Umefaa miaka ngapi niko na hubiri?
Samani baba, samani.
Hapana, mimi nakuuliza. Uko na miaka ngapi juu uhubiri mbele ya watu wapata hii? Uko na miaka ngapi?
Boselo wewe unaona niko na miaka ngapi?
Yenye umemaliza niko na hubiri watu.
Selo wewe unaona watu wapata hivi, unaona niko na miaka ngapi? Selo wewe yuko mbaba mkubwa, mbona niko na miaka ngapi?
Mie chenye ndakwambia wewe.
Ah.
Uko liboma.
Ambo.
Unabadilia kidogo tunakutia kwa mesehe.
Okay, merci beaucoup. Papa anasema yeye hana vya mingi, mimi anasema niko nini?
Liboma.
Okay, papa sasa, papa pardon. Hatukasirikia huko na droit ya kusema, hatutakasirika. Seulement tunamsomea verset moja, sawa? Sawa? Tunamsomea verset, nikamatie verset yenye tulisoma. Musikie Jean chapitre 10. Jean chapitre 10. Kiatilia micro hapa we. Jean chapitre 10 verset 19. Tunapenda tujue sasa eske kweli kweli niko liboma? Sawa? Yohane, musikie Yohane sura 10 mstari ya 19 inasikia inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Musikie.
Yakaingia tena matengano katika Wayuda.
Musikie, wakati Yesu alikuwa na iko na hubiri, wakati aliambia watu kweli, jinsi Yesu ndio Mungu wa kweli, watu mkaingia division, watu wakaanza sema hapana, ule ni wa Mungu, na watu wakasema ule ni wa shetani, wengine wakasema ule ni mushire, na wengine wakasema ule haiko nini mushire. Ndiyo frère, endelea.
Yakaingia matengano kati ya Wayuda.
Ndiyo, verset 20 inasomeka nini?
Verset 20 inasomeka hivi.
Oui papa.
Wengi wao wakasema,
Wengine katikati ya watu wakasema, wakaambia Yesu ni nani?
ana pepo,
Wengine wakasema Yesu ana pepo,
tena ana wazimu.
Wengine walisema Yesu ni mushire, ana wazimu.
Ndio.
Ndiyo, ikiendelea inasomeka nini?
Inaendelea hivi.
Oui.
Kwa nini munasikia maneno yake?
Wengine wakasema kwa nini mnasikia maneno yake? Endelesha verse ya mbele.
Wengine wakasema maneno haya si maneno ya mwenye pepo.
Wengine wakasema nini? Msikie watoto wakasema pardon. Papa amesema niko mushire. Msikie. Papa iko na droit ya kusema niko mushire. Mais katikati ya watoto wa hapa Kasesa, wengine walishaona gisi siko mushire, na wengine wanaweza sema niko mushire, na wengine wanasema niko nini?
Mushire.
Amina, amina.
Amina.
Njoo sasa sikia. Ninafurahi kitu kimoya.
Ndio.
Ninafurahia kitu hiki.
Ndio.
Paske na Yesu wangu mwenye niko na hubiri naye walisemaka ni nani? Ni mushire. Amina, amina, amina.
Amina.
Soma verse nyingine. Marko chapitre 3 verset 21. Tuangalie na Yesu walitakia mtia kwa mesee na iko naambia watu kweli. Kila pasteri wa kuvala kole ni mlozi. Kila pasteri wa kuvala kole mshingo yake ni chombo cha shetani. Oui papa, inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Wakati watu wa jamaa yake,
Wakati watu wa jamaa yake ndio
nao hawakuweza hata kula.
Verset 21. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Wakati watu wa jamaa yake
Wakati watu wa jamaa yake ndio
waliposikia maneno haya,
musikie venye wanasema tuko bashire. Wakati watu wa jamaa ya Yesu waliposikia Yesu iko na hubiri, ndio
walitoka kumkamata,
wakaenda wakamkamata, ndio walisema nini?
kwa sababu walisema ndiye mwenye wazimu, ana wazimu,
Walisema Yesu ana nini? Walisema Yesu ni mwenda nini?
Wazimu.
Sijaona na Yesu walimuita mumushire,
Ndio,
na Yesu walimuitaka mumushire.
ndio,
Ndio maana tunawaambia kweli, msikie.
Ndio.
Mwa hii roho hatuogope mtu, tunawaambia kweli.
Ndio.
Kila mtu yoyote mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza ni chombo cha nani?
Ndio. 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 Cha shetani.
Kanisa yote yenye iko hapa ya kubatiza watu kwa jina la Baba Mwana na Roho Mtakatifu ni ya nani?
Ndio, Ndio. Kwanza, Mbili, tatu, Ni ya shetani.
Akose ile papa tumemjibia. Amina, amina.
Amina.
Tumejibia ule papa akose.
Ndio,
Juu na Yesu walimuita nani?
Mushire.
Okay, turudie kusije yetu. Ule papa msikie, alisema aseme mie uko nasema micro ule siafatana na vitu.
Wewe uko na
Ule papa alisema aseme mie niko wa mubaya juni na chambaka. Me tuangalie mu Bible. Aseme mie nilisema wengine wa pastere ni maimbo. Tuangalie mu Bible. Bible mie ndio ninasomaka. Mie sisomake kitu kingine.
Ndio.
Nikamatie Galate. Wa Galatia. Wa Filipi plutôt. Wa Filipi sura 3 mstari wa 2. Philippiens chapitre 2 verset 3 verset 2. Wa Philippiens chapitre 3 verset 2. Tuangalie kweli ya Biblia. Jamani, nawaambia kweli, mwenye anapenda batizo kwa jina la Yesu, wewe utufate. Si hatukazake mtu, hapana. Wewe pia tu utufate. Kama uko wa Yesu utatufata.
Ndio.
Kama uko wa shetani hawezi tufata.
Hautatufata.
Hata vilikuwa hayo. Sile ndio kweli.
Ndio.
Okay, inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi.
Oui papa.
Ujiangalie kwa imbwa.
Aseme nyie watoto wa Kasesa, mule ni mtumishi wa Yesu, iko nasema aseme nyie wa Kristo mshiangalie na maimbwa. Maimbwa. Mwa ile verse iko nasema kwamba maimbwa ni wale watumishi wanaofundisha bongo. Wale wa kufundisha bongo Biblia inawaita maimbwa. Watumishi wote wa hapa Kasesa wa kuhubiri bongo, Biblia inawaita nini?
Ndio.
Maimbwa. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana magharibi ya leo msikie. Magharibi ya leo tunapenda tuambie neno hii.
Ndio.
Sasa tutamaliza, tunatoka hapa. Na lakini msikie neno hii ya maana yenye tunapenda tuambie. Kila mtu yoyote wa kubeba chapele kukifua yake, weye na mulozi hakuna tofauti, na kanisa yako ni ya balozi.
Ndio. Ndio. Ni ya shetani.
Amina, amina. Kila ndio kweli.
Amina. Ndio.
Akose ongeze ni brashero kuluba last backward. Amina, amina. Mnipatie hata verse kwenye Yesu alipatiaka watu chapele. Mnipatie verse. Biblia njoo hii. Hakuna huyu ni wa Mungu lakini huyu dada ni wa Mungu. Funga. Amen. Mnasikia? Nimesema niko nangojea mtu. Wala ushanje tu.
Ngoja sema.
Niko nango
Sema kule. Ushifunga kule.
Pepo kubwa chini kwa jina la Yesu. Amina, amina, amina.
Amina.
Sasa tunaenda hivi, tunatembea hivi. Famia, unikamatie kitabu pale wa Korinto. Paske tuko najibia ule mtu mwenye alisema aseme, ule Jacob ule, ni mtu mushire, ni mushire.
Ndio.
Mie siko na Yesu alimuitaka mushire.
Ndio.
Sile njo kweli.
Ndio.
Tia yote kwa sebo. Na Yesu alimuitaka mushire na ba mitume wa Yesu. Ndio maana kosei ninapana mwairi hapo Kasesa.
Ndio.
Nimeona watu wa mingi wenye biko hapa Kasesa hawasomake Biblia. Hawasomake. Banakwambia kula mavi na wewe uti amen.
Mwache hapa njia. Mwache njia bi. Mwache hapa njia.
Mwanamke na mwanamke wafunge ndoa.
Njia kwa pale nenda nyoka mtu mtapita pale. Wewe usikae.
Na michiru amen. Mettez kwa la voix. Mettez kwa la voix. Amina, amina, amina. Alafu njoo ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari wa 18 mpaka 27. Biblia inasema hivi, maneno ya watumishi wa Mungu imekuwa kama foli kwa watu wengine. Tuko nawaambia maneno ya Mungu hapa, tunawaambia kweli. Kama usikie wenye tunakwambia utakufa unapotea.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana maneno yote tuko nasema hapa ni ya kusaidia maisha yako. Kama utapenda sawa, kama utakatala sawa, haina problem.
Ndio.
Ndio maana magharibi ya leo nani iko na kesho?
Tate naye anakia uliza.
Ah, tati.
Kwanza
Ah, ima micro selo banza, selo banza, selo banza.
mimi naanza kuambia mjini.
Ukamate no mate akamate micro.
Ah, useme.
Amina, amina.
Amina.
Mumesikia? Tati njoo bila pembeni. No tukabu watu tukalaba. Wasabu ile hano. Selo banza. Muhe micro. Patie micro. Okay. Kam nio. Sylvain.
Nikashabulaye, nikashabula inje mukeko.
Mbele.
Ngamulyasa okukwenene, ngamulyasa muthi.
Mwache hapa.
Ukabula yecho tu.
Mwache pale.
Sawa. Ngatuli asamoko noene kutse.
Ngamulyasa okukwenene oko Mungu ngamulyasa muthi.
Okay, merci. Nero ejibu yeno tati waye unasho unono huyu ni mtu mkubwa kumbe tunamrejibia na heshima. Tukaenda tutia tati waye. Musomee verse akose.
Tukako verset pardon.
Ye inje ngawulhaya etomati ngaghenda lhubalhuba.
Ndio wala sawa. Okay, anatuuliza umuli azamo na mulikia juu ya kweli.
Ngoya kwanza nibughambu mwamasyasasa ekyindi kiro mukabugha muthya imwathaswa okukwenene imwalhunumbya kundi simwasi eribugha ndeke.
Kundichi kundishitwa sheri. Amina amina.
Amen.
Okay, msikie sasa. Probleme njoo ile yetu yenye tuko nayo Butembo. Amusitu li uandeke hivyo ne wakabu uandeke bo baate.
Mzoge mwache hapa mjomba
Kundi tu tukabwe kwenene Mathieu, kia soma verse. Tunampatia verse. Nikamatie Yohane sura 3 mstari wa 34. Toka kwa verse yeno tatiwa Yesu aenda ama bienda. Okay. E verse yeno ikabu waitia. Inasomeka nini?
azawana iko pale.
Yohane 3:34. Tunamsomea verse ile moja itamsaidia. Unashi nitatiwe tuabere kula bo.
Yohane 3,
Ni normale, inaweza kuwa anasikia labda mubaya bo kufuatana na miaka yenye amemaliza mudini, nero wakati anasikia hivi ai anasikia anakuwa perturbé normal. Nero tatiwa yetu kwa verse utupokee muroho bo pardon tukakwe verse ibwa yeno msomee verse, si hatusemake vitu bila verse. Ndio papa, inasomeka nini?
Yohane sura 3 mstari wa 34 inasomeka hivi: sababu yeye aliyetumwa na Mungu
Oui, inasomeka nini papa? Oui. Mtu mwenye alitumiwa na Mungu anakuwa namna gani?
anasema maneno ya Mungu,
Anasemaka maneno ya nani?
ya Mungu.
Ndi mimi niko nasema maneno ya Mungu.
Ndiyo,
Ibo tati angekuya hapa. Tati angekuwa hapa kuna muulize dua. Tati, mvyote vyenye nimesema hapa cha wapi njoo cha bongo? Nero Amiri Sobola amerudia yeye.
ndiyo,
Me condition msikie.
ndiyo,
Mtu mwenye alitumiwa na Yesu anasemaka maneno yenye iko mu Biblia.
ndiyo, ndiyo,
Ndio maana Biblia njoo hii.
ndiyo,
Njoo hii ninakupatia hiyo. Biblia njoo hii nyewe watoto wa Kasesa. Wenye mnasema nimedanganya, mnipatie humu verse ya kuonesha gisi mie nimedanganya. Biblia njoo hii. Hakuna hata mtu mmoja.
ndiyo, kweli.
Yaani niko nasema nini? Kweli. Amina amina. Ndio maana magharibi ya leo msikie.
Amina.
Watoto wa Kasesa tunawaambia hivi. Mkuwe nasoma Biblia. Wakati utakuwa nasoma Biblia hawatakuwa na kudanganya hata kidogo.
Ndiyo, ndiyo,
Ile ndio kweli. Ile ndio kweli.
ndiyo.
Ni nini? Dada anasema na kusoma Biblia ni bongo. Oh, watakuwa nakwambia kula mavi. Naye ati amen. Mate tufanye hivi. Tumeshapata badeba kujibia. Tumeshapata badeba kuuliza. Inatosha pale. Okay. Merci beaucoup. Tunashukuru kunyie wote, msikie tumekuya onja hii tarehe ya Kasesa tumisha wajua. Hivi msikie tunafanya hivi.
Ndiyo,
Dada anasema tusikuwe nafika. Hapa ni kwako kweli. Hapa tuko mbalabala ya leta kose.
ndiyo.
Amina amina.
Amina.
Sasa tunafanya hivi. Tukipenda kesho tunakuya. Tukipenda tunalala hapa. Tukipenda tunakuya kesho yake.
Ndiyo.
Amina amina.
Amina.
Yesu akasema tusikuye hatutakuya.
Ndiyo, ndiyo.
Si ndio ile? Mwenyewe watoto wote wa Kasesa tunasema neno hii. Sie hatukuyake tafuta Wakristo, hapana. Sie tunakuyaka tunatafuta mtu mwenye anapenda ajue kweli. Ndio maana sie tunakuwaka kuropwe Malera. Tunakuwa kuropwe ya wapi? Malera.
Malera.
Kama unapenda ukuwa naomba na sie, unapenda ujue vya mingi, utukute kuropwe Malera.
Ndiyo. Malera.
Amina amina. Ndio maana magharibi ya leo, magharibi ya leo tumeshawaambia kweli yote.
Amina. Ndiyo, ndiyo. Napigana
Mwenye atapenda kujua vyote
pigana
atatukuta kuropwe Malera.
Malera.
Amina amina.
Amina.
Mungu abariki watoto wa Male wa Kasesa na wamama wenye walitusikia kwa ile kidogo.
Ndiyo, ndiyo,
Hivi tunabambia kitu kimoya kwamba sie tunaongoza watu wajue kweli ya Yesu pasipo kuogopa mtu.
ndiyo, ndiyo.
Nani anastahili kuabudiwa? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Nani anastahili kusifiwa? Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Nani ndiye Mungu wa kweli? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu anayekuwa juu ya yote? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Mara tatu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amina amina.
Amina.
Magharibi ya leo Mungu awabariki nyewe watoto wa Kasesa. Shalom.